Haikuitwa starehe mpaka pale raha ilipowakuta watawa, lakini pia haikuitwa sherehe mpaka burudani zilipowafikia wale ambao waliishi katika zile sitiari za furaha wakati wote. Yes, karibu visiwani Zanzibar, sehemu ambapo raha na starehe zinapatikana na raha kubwa zipo Jumamosi hii, hasa kwenye mchezo wetu dhidi ya CBE hapa New Amaan Complex. Huyu hapa Priva Abiudi Shayo akikuletea uchambuzi wenye utondoti uliotukuka hasa kitakwimu kuelekea mchezo huu wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Meku, habari?
Salama salama kabisa, namshukuru Shichambe Nyura.
Shimboni. Nyanshisha.
Umepatia by the way. Aha.
Okay.
Ingawa nilipaswa kusema Nauri, yani nimekuuliza Nyura manake ni vipi? Yep. Lakini ukisema Nashisha manake niko sawa.
Niko sawa. Sawa. Kama mimi nilivyokuwa sawa, bila shaka uko sawa na kikosi cha Young Africans kiko sawa, kikitaraji kutua hapa visiwani Zanzibar muda mchache kuanzia sasa.
Yes, tayari tumesha pale Ethiopia na timu imeendelea na mazoezi ya kulikuwa kuna media day, na jambo la kushukuru Mungu tulifanikiwa kupata matokeo mazuri kule Ethiopia.
Rejea kutoka Ethiopia.
Haikuwa mechi, watu wanafikiri kama ilikuwa ni mechi rahisi, lakini sio kweli, kwa sababu historia kwenye football huwa lazima tuiheshimu kwa namna yake. Alwata nilipita takriban miaka 55 tujue kupata ushindi Ethiopia. Yes. Mara ya mwisho kwenda, mara ya kwanza kwenda Ethiopia ilikuwa mwaka 1969 ambapo tulicheza dhidi ya St George, na ujue kwamba St George ni miongoni mwa timu ambazo hivi sasa tunashindana nao kwenye issue ya wanachama eh? Wakiwa na wanachama 100,000. Sasa St George mchezo wa kwanza pale Ethiopia uliisha kwa sare tasa bila bila. Mechi ya marudiano ambayo ilifanyika Uhuru tulishinda magoli 5-0. Na hiyo ndio ilikuwa ni mechi ya kwanza. Baada ya hapo tulikuja kukutana na timu nyingine kutoka Ethiopia, walikuwa ni Ethiopian Bana Coffee mwaka 1998. Mechi ya awali ilitoka 2-2 kwao. Mechi ya marejeano hapa wakafa 6-1. Kwa hiyo katika michezo miwili ambayo tumecheza na timu kwa Ethiopia tokea mwaka 1969 mpaka 1998 tuliwafunga magoli 11. Lakini hatukuwahi kubahatika kushinda kwao. Mwaka 2011 tukakutana na hawa wanahitaji Dedebit, kama utakumbuka. Dedebit walikuja 2011 hapa. Walitusumbua kweli, sare ya magoli 4 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tukaenda kule kwao wakatufunga. Kwa hiyo ikawa ndo mechi ya kwanza katika historia ya taifa la Ethiopia wao kupata timu ya kwanza kuifunga timu ya Yanga. Mechi iliyofuata ni 2018, utakumbuka Wolaita Dicha. Tulishinda magoli mawili hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, goli la Emmanuel Martin pamoja na Rafael Daud Lot, vijana wetu wale enzi zile ndio walifunga magoli mawili Wolaita Dicha walipofika hapa. Mechi ya away Wolaita Dicha wakashinda mechi yao nyingine kwa taifa la Ethiopia, ikawa ni mechi ya pili tunapoteza kwa Ethiopia. So baada ya hapo tumekuja kukutana na hawa sasa CBE, ambapo tumeshinda mchezo mmoja na ikawa ndio historia kwa klabu ya Yanga kushinda away dhidi ya Ethiopia. Lakini vile vile tumeweka historia hii ya miaka 55 katika historia ya timu kutoka Tanzania, hususan sisi Yanga kuweza kupata matokeo kule nchini Ethiopia.
Mchezo wa marejeano hapa visiwani Zanzibar, Priva, unautazama vipi na lipi ambalo unaweza kuzungumza na mwananchi ambaye yuko hapa visiwani Zanzibar, pengine mwingine yuko nje ya visiwa hivi vya Zanzibar? Shughuli ni Jumamosi.
Yes, ni mechi nzuri. Wa Ethiopia, wakati kuna kipindi nilikuwa na Amri Kiemba, wakati nikiwa nafanya kazi Clouds. Amri Kiemba nilikuwa namuuliza miongoni mwa mataifa ambayo umewahi kwenda ambayo yana changamoto ukicheza nao. Akanambia ukienda Uarabuni ni kwenye flanks wanakimbia sana. Wanakimbia sana pembeni, wanapiga crosses, ndio mpira wao. Ukienda mataifa ya West Africa katikati hapa, ukienda mataifa kama Nigeria, Togo, Ivory Coast, ni physique, wana nguvu, vibaba kama watu wa Mbeya. Yaani Wanyakyusa ni wengi sana hapa maeneo ya Nigeria, wapi wapi wapi, vibaba kina Ayegben, Yakubu Ayegben wale kama utakumbuka. Akanambia ukikutana na wale ni rahisi, unaweza kupambana nao kwa sababu unajua wana physical attributes ndo nanilio kubwa. Akaniambia changamoto unayokutana nayo ukienda Ethiopia, wana miili midogo na hawapendi kukaa na mpira. Yaani wa Ethiopia wao ni ta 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 ta, ndio mpira wao. Na hata ukitazama katika mchezo ule ambao uliopita, kuna muda ulikuwa ukiwatazama ni kama walikuwa wana adapt namna ambavyo tumekuwa tukicheza the same. Kwa hiyo ilikuwa ni katimu fulani kalituletea fujo fujo katikati, kakapiga piga sana pasi nyingi nyingi. Yes, tulipata nafasi kwa sababu we have a quality, lakini kuna kitu ambacho walikionyesha wanacho kwa maana ya uwezo wao wa kupiga pasi na uwezo wao wa kukimbia na kutengeneza pattern ambayo inaweza kukufanya wewe uka struggle. Kwa hiyo ni timu ambayo wanaweza kukaa na mpira. Ni timu ambayo wanapenda kucheza mpira kwa sababu ya maumbile yao, huwa hawapendi physical contact kwa sababu akina Priva ni wengi kule, akina Skudu wako hivi kwenye taifa lao. Namkumbuka kuna kijana mmoja hivi wanamkubali sana, alikuwa anaitwa Abubakar, yes, anaitwa Abubakar. Aliwahi kwenda, nafikiri yuko Mamelodi so far. Ni mmoja kati ya wachezaji wazuri sana kutoka Ethiopia ambao nilikuwa na wakubali sana. Kwa hiyo wana maumbo madogo, kwa hiyo mara nyingi hawapendi sana kuwa na hizi physical contact. Kwa hiyo ni wasumbufu. Mpira wao ni wanyoka, ni shwa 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 shwa. Na ukitazama ile carpet ni carpet ambalo litawaruhusu kucheza namna ambavyo wanapenda. Kwa hiyo tunaamini tutapata kwenye tactical point of view kuna kitu atakuja nacho. But at the end of the day the quality ya Yanga itaenda kuamua kwa maana nature ya wachezaji ambao tunao, experience tunao, exposure tulionayo, lakini crowd ya Wazanzibari wakija hapa nafikiri watakaanga chips sana huku majukwani. Mayai yatapasuliwa sana huko.
Nyota wa kutazamiwa kwenye mchezo huu tukiwa tunamalizia hapa tamati, Priva Abiudi Shayo. Tunaye Pacome Zouzoua, tunaye Prince Dube, tunaye Aziz Ki, tunaye Clatous Chota Chama, BBD Big Brain Defender, DickSON Job, kwa maana ya kuweza kuchezea pitch kama hii ambayo inaruhusu kufanya zile ambavyo movement ambazo pia Master Miguel Gamondi anapendelea akisema you play like you train. So namna ambavyo wachezaji hawa wanatakiwa kutazamwa zaidi kuelekea katika mchezo huu, vipi mashabiki wanatakiwa kuwatazama na kutazamia mchezo huu, hasa nyota hawa ambao nimewazungumza?
Binafsi yangu I have kuna wachezaji watatu naweza nikasema. Natamani kwanza wa watu, kuna mambo mawili. Mchezaji wa kwanza ni Ibrahim Bacca, kama atapata nafasi ya kwanza, kwa sababu hapa ni nyumbani kwao. Bacca hapa ni kwao, lakini Bacca anapaswa kuhakikisha milingoti yote hii miwili, upande ambao utakuwa Djigui Diarra ama atakuwa Khomein ama atakuwa Msheri, haupaswi kuingia mpira wa Ethiopia. Kwa anapaswa kufanya hilo. Lakini mwingine ni Mudathir Yahya ambaye pia ni kwao hapa. Anapaswa kuweka record au kuweka historia kama kiungo wa Kitanzania kutoka pa Zanzibar ambaye anakwenda kuisaidia klabu kutoka Tanzania kufuzu hatua ya makundi kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo huyo ni mchezaji mwingine ambaye nina matarajio na matamanio makubwa kama atapata nafasi, kwa sababu unajua katika eneo letu la kiungo kutakuwa kuna wachezaji wengi sana ambao watapata nafasi vile vile au wana quality ya kuweza kuanza katika mchezo huu. Tuna Duke Abuya, tuna Khalid Aucho, tuna Aziz Andabwile ambaye anaweza kutoka katika maeneo yote mawili kama holding midfielder as well as kama center back. Lakini mwingine si unaniona Clatous Chota Chama. Why? Natamani Chota akaweke historia ambayo tunatamani kutoka kwa klabu yetu. Wachezaji wanaoongoza kwa ufungaji wa magoli ligi ya mabingwa barani Afrika. Wa kwanza ni Mohamed Aboutrika. Unamkumbuka huyo mwamba?
Mohamed Aboutrika.
Hatari sana. Nasikia vilabu vya Ulaya viwe kumtaka akakataa. Akabaki zake Al Ahly. Ana magoli 31. Anayefuata ni Tresor Mabi Mputu. Sema Tokos.
Tokos.
Huyu ana magoli 31. Anayefuata ni Emad Meteb. Emad Meteb ni mmoja kati ya nyota wa timu ya taifa ya Misri hapo awali. Aliwahi kufanya makubwa sana kwenye AFCON na kadhalika. Anayefuata ni ndugu yake na Mabululu Flavio kutoka pale Angola. Mateb ana magoli 24, Flavio ana magoli 21. Alafu kuna Clatous Chota Chama ana magoli 20 akifuatana na Mbwana Ali Samatta naye ana magoli 20. Kwa hiyo ukitazama hapa bwana Chama yuko nafasi ya 5 katika wafungaji wenye magoli mengi katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika tokea mfumo mpya ulivyoanza kutumika. Kwa hiyo akifunga bao anafunga bao la 21
Anamkuta kakake Mabululu.
Flavio Mabululu, anamkuta kakake Mabululu, Mabululu wa zamani. Kwa hiyo ni matamanio yangu kuona bwana Clatous Chota Chama kipata nafasi ya kucheza katika kikosi kinachoanza katika mchezo unaokuja au akitokea benchi, basi aweze kufunga goli lake la 21, na ikiwezekana ungefurahi sana kama atafunga hata hat-trick.
Ili awafikie pia wale Waarabu Waarabu.
Kwa sababu si ana tayari ana hat-trick ya nanili, ana assist 4 mchezo uliopita. Ni matarajio na matamanio yangu kuona bwana Clatous Chota Chama anafunga bao au mabao ili aweze kuweka rekodi ya kuwa aidha mchezaji namba 4 mwenye magoli mengi, na hata akifunga hat-trick hapa sana anamfungia, anamkuta nanili hapa. Anamkaribia Mateb mwenye magoli 24, yana 20. Kwa hata akifunga 4 sawa. Kwa sababu nani wale Bana Kofi alivyokuja Tanzania, Yanga ya wazee wetu ile ya 98 ilipiga 6. Kwa inawezekana tukapiga 6, tukapiga 7. Katika hizo 6 7 Chama kaingia kambani.
Mimi nikushukuru sana Priva Abiudi Shayo na kwa nguvu ambayo tunapewa na wadhamini wetu. Jana nimekuona wanapiga tangazo moja la Zipo ukipiga penalti pale.
Na nililenga on target ambao kuna watu walikwenda ugenini hawakuweza kupata hiyo on target.
Ambayo wengine
On target is not for everyone.
on target is not for.
For everyone. Kwa hiyo
Ukiachana na Zipo tunao ZIC, tunao Inuka Fund.
na ZIC niwaambie mashabiki wa, unajua Yanga na mashabiki maeneo mbalimbali. Kwa mfano Mombasa hapo mashabiki wengi wanaweza wakaja kutokea Mombasa. Ukitokea Mombasa ukija hapa Zanzibar, ZIC wanakuhakikishia usalama wako kwa kukupa bima ya usafiri. Ukija hapa begi lako limepotea, pasipoti yako imepotea, umeumwa ghafla, umechelewa tiketi yako, umekuja kwenye mechi ya Yanga, unakuwa na bima yako ya maisha ambayo, I mean bima ya usafiri ambayo itaweza kukava katika changamoto zote hizo.
Kuna watu wanaitwa Inuka Fund.
Ukiwa na 10,000 tu babangu, unawekeza, unapewa 12% na hela yako inawekwa sehemu salama. Hakuna mtu anaweka hela yako mfukoni, hela yako inaingia kwenye akaunti ya CRDB babangu.
Mambo yanaenda safi kabisa.
Unapata tu asilimia kama ni 12, kama ni 13 au kama ni ngapi, unapata asilimia yako ya faida, hela yako inabaki pale pale. Ukiweka 10,000 unapata hiyo hiyo 10,000 na nyongeza.
Hiyo hiyo.
Alo.
Mimi nikushukuru sana pia kwa shavu kubwa ambalo napewa na NMB. Endelea kuwa karibu na Yanga TV wakati wote, mpaka wakati mwingine. Bye bye.